Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siku ya leo mambo ambayo yameweza kutokea si mambo mazuri, ambapo sasa serikali ya Rais William Ruto imeweza kuamuru kubomolewa kwa nyumba za aliyekuwa waziri hapa nchini Kenya, namzungumzia Waziri Amina Mohamed. Inasemekana kwamba sasa nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa ambazo zinamilikiwa na Waziri Amina Mohamed ambaye pia aliweza kuhudumu kama waziri wa michezo hapa nchini Kenya zimeweza kubomolewa, na ambapo wanasema kwamba nyumba hizo ziliweza kujengwa kinyume cha sheria, na ambapo hii leo ni kwamba nyumba za Amina Mohamed ambazo zilikuwa zimejengwa kule maeneo ya Kakamega, kule maeneo ya milimani zimeweza kubomolewa ili kuweza kupatiana ama kupeana fursa na kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hayo yanajiri wakati ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto ameanza kuwalenga wale ambao walikuwa ni mawaziri ambao walikuwa wanahudumu katika serikali iliyopita, na ambapo wanasema kwamba Rais William Ruto ameanza kuwamaliza wale ambao ni mawaziri wa zamani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiri kwamba ubomozi wa nyumba za Amina Mohamed hii ni ishara kwamba Rais William Ruto ameamua kuwafagia wale ambao ni mawaziri ambao walikuwa wanafanya kazi na Uhuru Kenyatta, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?